Simba imefunga rasmi mzunguko wake wa kwanza kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, goli likiwekwa kimiani na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka.
Dhidi ya 48. Analela chini vizuri uvunguni na kuchukua mali, anaiondosha baada na control nzuri ya Mohamed Hussein kama mguu na smack. Huyo ni Fadha Bujumbura Saido anatafuta mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, ni mzee wa Locomotive Feint.
Je, kiufundi goli hilo lilipatikanaje? Twende hivi.
Eneo lao la Meja Jenerali Isamuhyo, Chama akamwambia na hapa ipo, nikatumbua risasi
Goli la Simba limeanzia hapa. Mpira uko pembeni mwa uwanja. Kibu Dennis kushoto alipokuwa na mpira, wachezaji wengi wa JKT walimfuata. Hii ni kutokana na uhatari wake. Tazama, hawa ni wachezaji watatu wa JKT, wote wakihakikisha Kibu Dennis haleti madhara langoni kwao. Kumkaba kwa nguvu Kibu kunawapa nafasi Clatous Chota Chama kuwa huru, lakini pia Sadio Kanouté naye kuwa huru, bila kumsahau Saido Ntibazonkiza, wote wakiwa katikati. Mtazame Saido ana anticipate kwa nguvu, muda huo huo Chama na Kanouté wako huru. Tazama hapa, Saido anajaribu kupambana na Nasoro Maulid. Hii fighting spirit ya Saido ndio ngao yake imara kwa kocha Abdulrahman Benchikha. Saido muda wote anaonekana kuwa na kiu, anakaba na kushambulia. Nasoro Maulid anafanikiwa kufanya clearance, mpira unamfikia Mohamed Hussein Tshabalala. Tazama, huyu ni Chemaron Fondo, huyu ni Kapombe, huyu ni Ngoma, huyu ni Saido, huyu ni Kibu Dennis, huyu ni Clatous Chota Chama ambaye kwa hapa anaomba mpira. Tshabalala hadi hapa alikuwa na option tano za kutoa pasi. Kwanza kwa Ngoma aliye karibu yake, pili ni kwa Kapombe kulia katikati, tatu kwa Saido karibu pembeni, na nne ni kwa Kibu Dennis juu zaidi na pembeni, na mwisho ni kwa Clatous Chota Chama katikati ya uwanja. Kumbuka juu ya Chama kuna Sadio Kanouté. Tshabalala ana opti kumpa pasi Saido aliye pembeni mwa uwanja. Pasi hii ya Tshabalala bado inatoa uhuru wa Chama na Kanouté katika eneo la kati. Pasi inamkuta Saido. Tazama hili eneo, wachezaji wa Simba ni wanne tu dhidi ya wachezaji watano wa JKT Tanzania, huku golikipa wao akiwa wa sita. Ukitazama vizuri utabaini kuwa Saido ana machaguo zaidi ya manne, kwa maana anaweza kupiga njiani kwa Kibu Dennis au kwa Sadio Kanouté, wote waka anticipate na kuandika goli, au anaweza kumpa Kapombe ili atoe pasi ya mwisho. Saido akachagua kumpa Clatous Chota Chama ambaye yuko katika eneo la wazi zaidi na hata kufunga. Hili goli ni matokeo ya uwezo mzuri wa Kibu Dennis kuwavuta wapinzani pembeni mwa uwanja, kisha work rate nzuri ya Saido Ntibazonkiza, determination ya Tshabalala na uwezo wa Chama kufanya mikimbio sahihi na kushuti langoni. Kama huja subscribe, huenda ikawa ndio mara yako ya mwisho kuona video zetu. Kwa wewe uliyekwisha subscribe, hongera sana, nami kesho nitakuletea video nyingine.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana kwenye jengo la Morel karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205, ghorofa ya pili.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.